استان‌های همجوار اومدن، از آذربایجان غربی، از اردبیل، از زنجان.
Tuanzie uchambuzi wetu huko Iran ambako maelfu ya raia wa nchi hiyo wanatoa heshima zao za mwisho kwa aliyekuwa kiongozi wa taifa lao Ibrahim Raisi, aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Hossein Amir Abdollahian na maafisa wengine waliofariki dunia katika ajali ya helikopta iliyotokea Jumapili. Angela Mdungu na ripoti kamili.
Ni sauti za waombolezaji waliojitokeza katika msafara wa kutoa heshima za mwisho kwa aliyekuwa rais wa Iran Ibrahim Raisi. Raia hao mamia kwa maelfu waliobeba bendera za taifa hilo na picha za Raisi wameshuhudiwa katika uwanja wa Central Square mjini Tabriz, wakitembea kando ya gari lililobeba majeneza ya kiongozi huyo na maafisa wengine 7. Mji huo ndiko alikokuwa akielekea kiongozi huyo na ujumbe wake wakati helikopta waliokuwa wakisafiria ilipopata ajali Jumapili. Mwili wa rais utasafirishwa kwa ndege kuelekea mji wa Qom kabla ya kuelekea mji mkuu Tehran. Maandamano makubwa ya kutoa heshima za mwisho na gwaride vitafanyika mjini Tehran Jumatano asubuhi kabla ya kiongozi mkuu wa kidini na wa kisiasa wa nchi hiyo Ayatollah Ali Khamenei kuongoza ibada ya kumuaga. Mwili wa rais unatarajiwa kusafirishwa baada ya hapo kuelekea nyumbani kwake katika mji wa Mashhad anakotarajiwa kuzikwa Alhamisi katika msikiti wa Imam Reza. Rais Ibrahim Raisi, waziri wake wa mambo ya kigeni Hossein Amir Abdollahian na maafisa wengine walipata ajali hiyo walipokuwa wakitokea katika uzinduzi wa mradi wa pamoja na Azerbaijan wa bwawa la kufua umeme katika mto Aras. Mto huo ni sehemu ya mpaka wa Azerbaijan na Iran, na uzinduzi huo ulihudhuriwa pia na rais wa Azerbaijan Ilham Aliyev. Helikopta iliyokuwa imembeba rais ilipoteza mawasiliano ilipokuwa ikirejea Tabriz baada ya shughuli hiyo. Televisheni ya taifa ya Iran ilitangaza kifo cha kiongozi huyo na abiria wote waliokuwa kwenye helikopta hiyo Jumatatu baada ya saa kadhaa za operesheni ya uokoaji. Tayari serikali ya Iran imeagiza uchunguzi ufanyike kuhusu chanzo cha ajali hiyo. Kutokana na msiba huo, kiongozi wa juu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei alitangaza siku 5 za maombolezo na ameshamthibitisha aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais Mohamed Mokhber kuwa kaimu rais. Kulingana na shirika la habari la Iran, uchaguzi mkuu wa nchi hiyo unaopaswa kufanyika ndani ya siku 50 baada ya kifo cha rais unatarajiwa kufanyika Juni 28.
Ilikuwa ripoti yake Angela Mdungu. Rais wa Kenya William Ruto anatarajiwa kukutana na mwenyeji wake Rais wa Marekani Joe Biden mjini Washington wiki hii, na miongoni mwa masuala makuu yanayotarajiwa kutawala mazungumzo yao ni pamoja na mzozo wa Haiti na juhudi za kuimarisha biashara baina ya Kenya na Marekani. John Juma na mengi zaidi.
Ziara hiyo ya Rais William Ruto imetajwa kuwa ya kihistoria, ikizingatiwa ndiyo ziara ya kwanza rasmi inayofanywa na rais wa Kenya katika ikulu ya White House ndani ya miongo miwili na ndiyo ya kwanza kwa kiongozi yeyote wa Afrika tangu mwaka 2008. Mazungumzo ya Rais Biden na Rais Ruto siku ya Alhamisi yatajikita kwenye uhusiano wao kibiashara na kiusalama, namna ya kushughulikia madeni ya Kenya, ufadhili kwa Kenya, mchango wa Kenya katika kusuluhisha migogoro ya kimataifa ikiwemo Ukraine, Sudan, Haiti na kwingineko. Kuhusu Haiti, ahadi ya Kenya ya kuwatuma polisi 1,000 kuongoza ujumbe wa Umoja Mataifa kurejesha utulivu katika taifa hilo linalozongwa na machafuko ya magenge yenye silaha itakuwa ajenda kuu. Mataifa kadhaa pia yamekubali kuwapeleka polisi wao Haiti, lakini Marekani na Umoja Mataifa wamesema hawatapeleka vikosi vyao. Vyanzo vya habari vimeliarifu shirika la habari la AFP kwamba kikosi cha kwanza cha polisi cha Kenya kinatarajiwa kusafiri wiki hii kuelekea mji mkuu wa Haiti, Port-au-Prince, umbali wa kilomita 12,000 kutoka Nairobi, licha ya kesi mpya iliyowasilishwa mahakamani kupinga hatua hiyo. Ruto amekuwa akitetea uamuzi wake kupeleka polisi Haiti, akisema ni ujumbe wa kiutu katika nchi hiyo maskini ya magharibi ambayo imezongwa na umaskini, msukosuko wa kisiasa na majanga ya asili kwa miongo mingi. Moja kati ya malengo makuu ya Marekani kupanga ziara hiyo ya kitaifa kwa Rais Ruto ni kukabili ushawishi wa China unaozidi kuongezeka barani Afrika. Mwezi uliopita, afisa wa ngazi ya juu katika wizara ya fedha ya Marekani Jay Shambaugh alionya China na nchi nyingine ambazo zimekopesha sana nchi za kipato cha chini dhidi ya kuwalimbikizia adhabu zaidi kifedha wanaposhindwa kulipa. Afisa mmoja mkuu wa utawala ameliambia shirika la habari la Reuters kuwa Marekani inazitaka nchi zenye mikopo mikubwa kama China, ambayo ni mkopeshaji mkuu wa Kenya, Kuzipa nchi zinazodaiwa unafuu. Afisa huyo amesema miongoni mwa yanayotarajiwa kujitokeza kwenye taarifa ya pamoja baada ya mkutano wa Biden na Ruto ni jinsi nchi kama Kenya inaweza kukabili tatizo la madeni. Marekani pia inazihimiza taasisi za kimataifa za kifedha kuzipa nchi zenye mapato ya chini kama Kenya na mataifa mengine mikopo yenye riba nafuu.
Shukran John Juma. Tuangazie sasa mzozo wa Mashariki ya Kati ambako Israel na Hamas zimepambana vikali kwenye eneo la ukanda wa Gaza, huku pande zote mbili zikipinga kwa hasira hatua ya kutaka kukamatwa kwa viongozi wao iliyotangazwa na Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu wa Kivita ICC. Mwendesha mashtaka wa ICC Karim Khan alisema ameomba waranti wa kukamatwa kwa viongozi wakuu wa Israel na Hamas kuhusiana na mzozo huo. Iddi Ssessanga na taarifa zaidi.
Israeli imeshutumu na kuitaja kama fedheha ya kihistoria ombi linalomlenga Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na waziri wake wa ulinzi Yoav Gallant, huku kundi la Hamas likisema linalaani vikali hatua hiyo. Netanyahu amesema anapinga na kuchukizwa na hatua ya mwendesha mashtaka wa ICC kulinganisha kile alichokiita Israeli ya kidemokrasia na uuaji wa kundi la Hamas. Khan alisema katika taarifa kwamba anatafuta waranti dhidi ya viongozi wa Israeli kuhusiana na uhalifu ikiwemo mauaji ya kukusudia, maangamizi, mauaji na njaa. Alisema Israeli ilikuwa imetenda uhalifu dhidi ya ubinadamu wakati wa vita vilivyoanzishwa na shambulizi la Hamas la Oktoba 7 kama sehemu ya mashambulizi mapana ya kimfumo dhidi ya raia wa Kipalestina. Khan pia alisema viongozi wa Hamas akiwemo Ismail Haniyeh mwenye makao yake nchini Qatar na kiongozi wa kundi hilo katika ukanda wa Gaza Yahya Sinwar wanabeba jukumu la uhalifu kwa matendo yaliyofanywa wakati wa shambulio la Oktoba 7. Marekani ambayo ni mshirika mkuu wa Israeli pia imelipinga ombi la ICC huku Rais Joe Biden akilikosoa na kusema hakuna usawa kati ya Israeli na Hamas.
Stand with Israel to take out Sinwar.
Tunasimama na Israel kuwaondoa Sinwar na wachinjaji wengine wa Hamas. Tunataka Hamas washindwe. Tunafanya kazi na Israel kufanya hilo litokee na kuendana na maadili ya Kiyahudi ya huruma, wema na utu na maisha ya kibinadamu. Timu yangu pia inatoa msaada muhimu wa kibinadamu kusaidia raia wasio na hatia wa Palestina ambao wanateseka sana kwa sababu ya vita vilivyoanzishwa na Hamas.
Hamas has unleashed.
Uingereza na Australia zimesema ombi hilo la mwendesha mashtaka wa ICC halisaidii chochote, huku Ujerumani akikubaliana na msemaji wa wizara yake ya mambo ya nje aliyesema kwamba waranti huo unatoa hisia ya uongo kuhusu usawa. Mapigano yanaendelea bila kukoma huku wanajeshi wa Israeli wakipambana na Hamas katika mji wa kusini mwa Gaza wa Rafah na vilevile katika maeneo mengine katikati na kaskazini mwa ukanda huo. Israeli imepuuza upinzani wa kimataifa takriban wiki mbili zilizopita ilipotuma wanajeshi wake mjini Rafah ambako raia waliokimbia mapigano kwingineko Gaza wamerundikana na ambao jeshi la Israeli limeutaja kama ngome ya mwisho ya Hamas. Netanyahu ameapa kuendelea kupambana na Hamas hadi kulisambaratisha kundi hilo na mateka wote waliosalia waachiliwe. Umoja wa Mataifa unasema zaidi ya Wapalestina 812,000 wameikimbia Rafah.